Bana, tuko na Lil Ommy kwenye uzinduzi wa duka hapa Sinza Afrika sana, duka la Crown. Ommy, kwanza tuambie pengine hasa leo kwa nini uko hapa?
Nipo hapa kwa sababu napenda vitu vizuri. So Crown Perfumes ni watu ambao wamekuja kwenye game ya perfume, ambao wana perfume nzuri, zinanukia vizuri, lakini pia perfume zao zinakaa muda mrefu, like long lasting, na kingine pia wana perfume tofauti tofauti za kila aina. Alafu pia kuna perfume za range tofauti. Kwa hiyo mimi napenda harufu nzuri. Kuna perfume za weekend, perfume za weekdays, perfume za safari na nini. So wao wana wide collection. Lakini pia nipo hapa kama influencer. Yeah.
Umezingatia sana kodi pia.
Kinyama.
Wewe unaangalia vitu gani hasa?
Inategemea naenda wapi, occasion ni nini. Lakini pia naangalia na naenda kufanya nini hilo eneo. So kama tunaenda club, naenda kupari, unajua inabidi utoke vipi. Unakuja kwenye sehemu kama hii hapa, perfume hivi nini, Kinyamwezi, elegant look, nini smart. So sana sana inategemea naenda wapi na kufanya nini. Yeah.
Hivi kwenye kuvaa wewe unaangalia sana kwenye gharama ama ni namna ambavyo unavyopendeza?
Siangalii sana gharama, naangalia how it makes me feel and also pia watu wana feel vipi, lakini pia naangalia the way ambavyo, like kama nilivyokuambia theme. Kwa mfano labda let's say event, unabidi uvae kulingana na event yenyewe ilivyo. So let's say mfano retro tour Diamond Platnumz, kwa lazima naye ukae kiretro retro. Yani haiwezekani ile zamani walikuwa wanasema disco limeingia Masai, yani haiwezekani watu wana theme hii, wewe unaenda na theme tofauti. So mara nyingi unaangalia tu sehemu unayokwenda inataka nini, alafu unakaa kwenye hiyo hiyo njia. Yeah.
Kwa sababu ndo for the first time tunazungumza na wewe, nataka nikuulize ili pia washabiki zako waweze kufahamu. Ommy, tunafahamu ulikuwa kwenye The Switch na Wasafi imerudi, tutakuona upo kwenye kipindi chako kipya kabisa. Of course mimi ni shabiki yako na kipenda hicho kipindi exclusive, unaua sana. Hizi changes zimetokana na nini hasa, Ommy?
Ukuaji, growth. So I've been doing entertainment for quite a while now. Nimefanya entertainment kwa muda mrefu sana. So inanihitaji niendelee kukua zaidi. So now I'm doing infotainment. So nachukua entertainment na mix na current affairs, tunapata exclusive. So basically ni sehemu ya ukuaji, lakini pia sehemu ya kuendelea kukutana na challenge mpya, na challenge mpya ndo zinakufanya unakuwa bora zaidi siku zote. Ukikaa kwenye comfort zone kwa muda mrefu sana, ukiwa unafanya kitu kile kile kwa muda mrefu sana, we mwenyewe kuna namna hauwezi ukafeel kama unakuwa. So to me imekuwa kama ni challenge, lakini pia ni sehemu ya mabadiliko mapya ya Wasafi, na Wasafi ni media ambayo inafanya vizuri sana Afrika. So ni media ambayo inapenda mabadiliko, inapenda changes na inapenda kukua, inapenda pia vitu vizuri. So sehemu ambayo nipo ni sehemu ambayo akili iko open minded, yani watu wanaona opportunities, akili zinafunguka, mna discuss kitu, hamchukui muda mrefu, wazo linapita, mnakubaliana, boom, tunaondoka. So kwa kujibu swali lako, ni sehemu ya ukuaji, sehemu ya kwenda mbali zaidi, kufanya kitu kipya pia ambacho hakijazoeleka, kwa sababu media ubunifu ni sehemu ya media, lazima muwe wabunifu mara kwa mara. So basically that.
Nakumbuka kwenye interview yako na Diamond ndo yaliibuka mambo ya retro tour ambayo sisi wengine tulikuwa tufahamu kabisa, na nakumbuka show ya kwanza Mwanza ilileta mambo mengi sana kwamba crew ya more than watu 50 mpaka 100 huko ilikuwa inatajwa ambao walisafiri. Pengine hasa katika ukuaji wa industry, msanii kama anaamua kutumia wasanii watu wengi hivyo, crew ya watu wengi vile, inamaanisha nini hasa kwenye muziki wetu wa Tanzania?
First of all, inamaanisha ukuaji, industry yetu imekua kwa maana ya miundombinu sasa hivi inabidi pia na yenyewe imebadilika. Zamani wasanii walikuwa ni yeye, DJ atamkuta huko huko, hata nyimbo hana, DJ wa pale pale ndo ambaye bana, nipigie ngoma fulani hapo tukiamshe. Playback zilikuwa zinatumika sana. Then baadaye tukaanza kutransform, msanii anasafiri na DJ wake, anasafiri na dancers wake, anasafiri na videographer wake, anasafiri na managers wake. Sasa hivi tunaona msanii anasafiri na team ya media. Of course hata nyie watu wa blogs online huwa mnakuwepo kwenye safari kama hizo. So hiyo ni ukuaji kwamba industry tayari wameshakuwepo watu wengi, kuna mastylist siku hizi, kuna mabodyguard, kuna watu ambao wana deal na masuala ya sound, stage, set and so many things. Kwa hizo ni ajira. Manake industry imetoa ajira kwa watu wengi zaidi, hadi mastylist, watu wa design, Wa madesigner wa nguo wanaenda kumvisha msanii kwa ajili ya show. Na siku hizi pia unajua tofauti na zamani, msanii alikuwa akienda labda alikuwa inafanyika PA ile ya mtaani, lakini sasa hivi msanii ataenda atafanya activation, ataenda kwenye hospitali, ataenda atatembelea kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo lazima waondoke na mabegi, lazima waondoke na timu ambayo kila mtu anahakikisha sekta yake inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni ukuaji kwamba content creators na nyewe mnapata dili, watu wa stylist, designers wanapata madili, watu wa security bodyguards wanapata madili, DJs, everybody. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi naweza pia nikasema tumechelewa sana. Zamani ilikuwa ukimchukua wasanii kutoka nje, ukipewa ile vitu anavyovihitaji kwenye mkataba unachanganyikiwa. Yaani msanii mmoja alikuwa anatakiwa kumleta hapa Bongo aje na timu ya watu 100 mpaka 150. So wenzetu walikuwa wamesha advance kwa maana ya Marekani, of course baadaye Afrika wakaanza kuja watu kama West kule P Square na watu wengine, lakini sasa hivi Bongo tunafanya hivyo, wasanii wanasafiri na private jet, sio issue tena, yani it's not a big deal. Ni convoy, usafara mrefu wa magari, security, unaona jinsi ambavyo watu wanawapokea kwa vibe na shangwe, so ni ukuaji wa industry. Yeah.
Kwenye hilo pia kuna maswali ambayo pia yaliibuka pengine hasa kwa sababu tulikuwa tuna guest mitandaoni, kama watu ni 50, wengine ni 100. Wewe ulikuwepo. Crew ambayo Diamond alisafiri nayo kwenye show yake ya kwanza ya Retro Tour Mwanza ilikuwa na watu wangapi?
Mara nyingi kama nilivyokuambia mwanzo, kila sehemu inategemea na mahitaji. Diamond ukimwona ameenda sehemu, sio chini ya watu 50, sio chini ya watu 100, na kuna muda huwa anaenda mpaka kunakuwa kuna watu hata 150. I think kuna mkoa mmoja kama sio Tarime tulienda watu kama 200 I think, yeah, last year. So inategemea ni wapi, unanielewa? So sehemu kama Mwanza kwa logistics zilivyokuwa na nini, not less than 50 people, na hao ni kwa uchache sana. So itategemea pia mkoa wenyewe husika, theme ya show inataka nini, kwa sababu huwa kuna advanced team. Unajua kuna timu ambayo huwa inaenda ambayo watu hawamuioni, ambayo huwa wanaenda wao a week before, ambao kule tunapeleka media, wanaenda watu ambao wanaenda kuhakikisha sound, stage inafungwa. Kwa hiyo sisi tukifika kule tunakuta sound, stage, promotions ishafanyika, kila kitu, logistics zote. Kuna watu ambao pia wanaenda kwa ajili ya logistics, kuandaa vyumba vya watu watafikia wapi, usafiri watakaotumia, sehemu ya vyakula, malazi and so many things. Kwa hiyo kile unachokuja kukiona pale mwishoni ni kitu kidogo sana, lakini mwanzoni tayari kunakuwa kuna idadi ya watu wengi ambao wanakuwa wanaenda before. So ukimwona Diamond ameenda sehemu, sio chini ya watu 100.
Alikuja Davido hapa akafanya show ambayo kubwa ambayo alikuwa anazungumzia so performance, kwa anazungumza ni pesa ambayo kiingilio ilikuwepo na ikawekwa kama ni kesi fulani hivi kwamba wasanii wa Bongo hawawezi. Diamond nakumbuka viingilio vilikuwa mpaka milioni 5 na ikasemekana kwamba sasa kwa Tanzania ni kama yeye ameweza kutetea hasa. Wewe ulikuwepo pia kule. Diamond aliweza vipi hasa kuweza kumanage hiyo mpaka ikawa sold out kwa kiingilio kikubwa vile?
So mimi hapo nitakwambia mambo mawili. Cha kwanza umeongelea kiingilio kikubwa kwenye show za Diamond. Cha pili umeongelea kwamba Davido ameonekana amekuja ameweza. So I think tunatakiwa tujiamini. Yani industry, wadau wote, media, watu wote ambao wanakuwa wanaleta comment kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye vipindi, sio kitu kibaya kila mtu kuwa na mtazamo wake, lakini ni kitu kibaya kujionyesha kama vile sisi hatuna uwezo. So inabidi tubadilishe mitazamo. Wenzetu Nigeria, nitakutolea mfano. Umeona Jux kuna kitendo alikifanya hapa kati, lakini umeona jinsi ambavyo wa Nigeria wanavyomsupport shemeji yao. So sisi tunatakiwa kwanza tujikubali kwamba wasanii wetu wana power, wasanii wetu wana nguvu, wasanii wetu wanapendwa, wasanii wetu wanakubalika. Na sisi tukianza kuwaaminisha wanaweza wakafanya show za viingilio vya juu, maana yake wataweza kufanya hivyo. Tusiwakatishe tamaa wasanii. Wasanii wetu wana energy, wana influence, nyimbo zao zinapendwa, Kiswahili kinapendwa. So Diamond alikuja tu kuonyesha kwamba yani mimi nishafanya hiyo na ninafanya tena. Alishafanya kwenye Diamonds Are Forever way back, show ambayo ilikuwa na viingilio vikubwa na ikawa sold out. He did that. So ni katika mwendelezo wa Diamond kutengeneza record zake na kuzivunja ye mwenyewe. Na hii inatuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Cha msingi tu ni kwamba tuendelee kukubali vya kwetu, tuendelee kusupport vya kwetu.
Ni swali moja ambalo itakuwa limecombine vipengele vyake. Nakumbuka kwenye interview yako ambayo ulifanya naye Diamond, ulimuuliza kuhusu uwezekano wa yeye kufanya collab na Alikiba na akakujibu pia kwamba aliwahi kumcheki na nini zikatokea hizo. Na Diamond baada ya kufanya show yake Mwanza, viingilio vikawa vikubwa, watu wakaanza kucompare show ya Diamond na Alikiba pia. Kuna wale walikuwa wanazungumza wakasema kwamba pengine hili bifu kwa sasa hivi ni kama linamfaidisha tu Alikiba, Diamond kwake halina maana yoyote. Maswali kama haya kwa nini yamekuwa yakitokea hasa, na unadhani ni kweli Alikiba kwenye hili bifu ndo anabebwa zaidi?
I don't know, mi kwenye hilo siwezi kuwa na any comment on that, lakini mi napenda tu the way ambavyo wanachangamsha game. Huwa tunapenda actually, personally huwa napenda sometimes Diamond anaweza kaongea kitu hichi kwenye Insta story, Alikiba akaenda kwenye X, zamani Twitter, akaandika kitu, unanielewa? Media tunapata habari, wachambuzi wanapata vitu vya kuchambua, so I love it. Kwa kifupi, inaleta chachu kwenye game yetu, like game inachangamka. So whether wana beef, hawana beef, whether they do it on purpose, whether they do it on business, whatever they do it, however they do it, to me mimi napenda hiyo. Na at some point I feel like tukiimiss hiyo, kuna namna mziki wetu utakuwa umerelax sana.
Sisi.
Yeah, yani kuna namna mziki wetu, yani kwamba itakuwa ni kawaida tu. Utakuwepo of course, bongo flava itapendwa, Kiswahili, lugha, the vibe and everything, lakini ile kwamba Diamond akisema mimi nakaa namba moja kwenye trending, tunaona kuna wasanii tena wengine wanakuja na wenyewe wanaiwania hiyo nafasi ya kuwa number one on trending. Inaleta amsha amsha. Ni kama ambavyo unaona kwenye mpira kuna Simba na Yanga, kama ambavyo unaona kuna Ronaldo na Messi. So it's a good thing, na mara zote mi wanaiona haijawahi ku escalate kuenda mpaka kuwa personal. Mara nyingi nakuaga ni for the culture, for business. Yani hauoni watu wakitukanana, hauoni watu wakikutana zinakunjwa or anything of that sort. So since haitupeleki pale, since haituletei mambo ya Biggie na Pac, to me it's a healthy nani, it's a healthy challenge. Yeah.
Kwenye hili kwa kumalizia, Ommy anaamini msanii yupi hasa mkali kwenye vocal kwa maana ya kuimba pamoja na kuperform, ama msanii ambaye ni mtundu na mtukutu na anaweza kuwakosha mashabiki zake kwenye stage?
Ukishaitwa msanii, you should have all of that. So mi naamini kwenye hivyo vyote ambavyo umevitaja, lazima uwe mtunzi mkali, lakini uwe entertainer mkali pia, lazima ufanye vocal training, lakini pia uwe una creativity, ubunifu ndani yako, na lazima pia uione biashara ipo wapi. Lazima pia uwe mjanja kwenye kugundua vitu vipya, kwenye kuintroduce new trend, new sound, unanielewa, new look, lakini pia uweze kui run game yako, na hivyo vitu ndio vinatengeneza package ya kuwa msanii mkubwa. Ili uwe msanii mkubwa, inabidi vitu vyote hivyo viweze kukubeba. Kimoja ama viwili vikipungua, kuna namna watu watakujaji kwamba he's not a good performer, ambao kwenye performance manake inakushusha. So lazima uweze kuperform vizuri, uandike ngoma kali, utoe hit, utoe mawe. Ukiamua kuimba unaimba kweli, ukiamua vibe, vibe kweli. Kwa hiyo so ni package yote kwa ujumla.
Kama mtangazaji wa entertainment ambaye umefanya kwa kipindi kirefu sana, nataka uzungumze hii kwa mtu ambaye kutazama ambaye anaupenda mziki wa Tanzania. Nowadays wameibuka wachambuzi. Kuna wale ambao wanasema kwamba wanachangamsha mziki wenyewe na kuna wengine ambao wanasema kwamba it's like kama hawa jamaa wamekuja tu kutuvurugia sanaa yetu. Kwa kweli sasa unaifeel vipi issue ya wachambuzi kwamba kuchambua mziki?
Ya kwamba wachambuzi?
Yes.
Ah, it's a tricky one, lakini again kama nilivyokuambia, kila mtu ana uhuru wa kuongea chochote kile. Ambacho mi napenda tu ni kwamba tunapata watu ambao wana react. Hakuna kitu kizuri, especially watu wanaofuatilia mitandao ya kijamii, kama reactions. Na huwa tunaona watu wengi wanapataga numbers kubwa sana kwenye kufanya reaction, kitu ambacho labda Bongo kimekuwa kijafanyika kwa muda mrefu, lakini mi nitakwambia wachambuzi wamekuwepo kwa muda mrefu sana. This time labda kuja kwa social media ndio kumefanya ionekane ni big deal, na labda ionekane labda sometimes wanaongea vitu vinawaattack watu fulani, wasanii fulani, ndio maana labda imekuwa big deal. So to me napenda wanachokifanya kwa sababu lazima tupate reaction. Lakini pia waongeze fact, au sio bana eh? Yani tuchambue kwa fact, tusichambue kwa hisia. Naona kuna watu wanafanya poa, lakini pia wengine ushabiki sasa pia na wenyewe unatawala, mashabiki wa timu fulani na timu fulani, msanii wao akisemwa vibaya wanaichukulia tofauti. So wafanye fact, wafanye for haki kabisa, isionekane kama labda kuna mtu wanamshusha hadhi, labda wanampondea. Lakini pia mi nitapenda wachambue pia the other side, yani upande wa pili wa mambo mazuri. Nimejaribu kufuatilia, unakuta angle inakuwa ni moja tu kwenye kukosoa kwenye, which is fine, lakini pia tunapofanya mambo mazuri ni muhimu pia tukapongeza, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ukiangalia Nigerians au South Africans, mtu wao akishinda tuzo, yani wote wanamvaa, wote wanamsupport, na yakitokea mambo mabaya hauoni kama wao wanayaripoti. Chunguza hicho, sio kwamba kuna mambo mabaya ambayo hayatokei, lakini hauyaoni kwenye mitandao. So tunaweza tuka change ama tuka switch mtazamo wetu, lakini ni ajira. Bongo Flava inaajiri watu wengi sana. Bongo Flava inafanya watu wanapata pesa kupitia hiyo hiyo masuala ya uchambuzi, tunapata numbers mtandaoni na nini.
Na tunavyozidi kuiongelea Bongo Flava ndivyo ambavyo inavyozidi kuwa kubwa. So it's a good thing, lakini to balance.
Okay, la mwisho sasa, muziki wetu unaona wapi sasa? Unakuwa umestack sema.
Mziki wetu unakuwa, ambacho tu kidogo nakiona kina miss kwenye mziki wetu ni kuhusiana na support, especially kwa fans, kwamba wasanii wanajitahidi, investments zinafanyika kubwa, wanawekeza kwenye machupa, mavideo, nini and everything. Tuendelee kusupport zaidi, media ziendelee kusupport zaidi. Napenda jinsi ambavyo serikali, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Waziri Paul Makonda na naibu wake Waziri Mwana Falsafa, the way they do it, unaona jinsi gani ambavyo wana support upande wa content creators, wanaleta mambo ya kama hivyo, AFCON inakuja Bongo, Miss World inakuja Bongo, naamini tutafika mbali zaidi. Issue ya arena wameshaiongea inakuja, so tuko sehemu nzuri. Huu ni ukuaji, huwezi kusema kwamba industry haikui, kwa sababu kipindi cha nyuma hivyo vitu hata vilikuwa vijadiliwi, lakini hapo unaambiwa di budget, kila kitu vimekaa sawa. So wasanii wanajituma sana, wasanii wanafanya kazi. Another thing ni kwamba tuongeze matamasha ya ndani, labda kutokana na hizo arena na shows kama hizo, mashabiki wana hamu ya kuwaona wasanii wao wakiwa wana perform. Lakini kingine, upande wa music tuko vizuri, upande wa videos and everything tuko vizuri. Upande wa social media ambapo umesema kwa wachambuzi na nini, let's support pia wasanii wetu wakiua wakifanya vizuri. I'm not saying huwa hawafanyi hivyo, lakini tuongeze pia na upande huo. All in all, game inakuwa.
Wachangamke. Yeah. So far kwa mashabiki zako hasa utakuwa unajiuliza bana, unajua mimi of course hata mimi mwenyewe sasa hivi nilikuwa napenda sana ile Lil Ommy podcast ile. Inakuja lini? Watu wanamiss hivyo vitu.
The Lil Ommy Podcast. So kama umefuatilia trend yangu, mimi nafanya kwa season.
Yes.
So huwa nafanya and then na break. Alafu nakaa nawaangalia, na wazoom, na wachora, naona okay. So this time napinduka na dude lingine. So right now niko naisuka, niko naipika na Yeah, it's coming, lakini siwezi kukwambia lini.
Oh, inakuja?